Tuelekee Ufaransa ambapo waziri wa fedha wa nchi hiyo Elisabeth Borne amewaonya wafanyakazi wa mafuta wanaogoma kwamba serikali huenda ikatumia nguvu zake za umiliki kuwalazimisha wafanyakazi kurudi kazini ili kukabiliana na uhaba wa mafuta. Kiongozi wa mrengo wa kushoto Jean-Luc Melenchon, hata hivyo, ameunga mkono madai ya vyama vya wafanyakazi kuendelea na mgomo. Waziri wa fedha ameviambia vyombo vya habari kwamba endapo mgomo utaendelea Jumatatu, serikali itaendelea kutekeleza haki yake ya umiliki namna ilivyofanya wiki iliyopita. Karibu asilimia 30 ya vituo vya mafuta vimeripoti uhaba wa mafuta. Ametoa wito kwa wafanyakazi wa kampuni ya Total wanaogoma kutosababisha kukwama kwa shughuli nchini humo. Vituo vya mafuta vitatu kati ya saba vinavyomilikiwa na kampuni tano kubwa za mafuta vinakabiliwa na uhaba wa mafuta kutokana na mgomo huo wa wiki tatu. Maelfu ya watu mjini Paris wameandamana kulalamikia kuongezeka kwa gharama ya maisha pamoja na serikali kushindwa kuchukua hatua mwafaka kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Maandamano hayo yameitishwa na chama cha upinzani chenye siasa za mrengo wa kushoto cha NUPES kinachoongozwa na mwanasiasa wa serikali kali na sera kali Jean-Luc Melenchon. Kujua mengi yanayoendelea Paris na Ulaya kwa jumla, kwenye Skype naungana na Muhammad Saleh, mchambuzi wa siasa akiwa Paris, Ufaransa. Saleh, tumeona maandamano yakiendelea kwa muda, yameongezeka Uingereza, Ujerumani na nchi za Ulaya kwa jumla. Hapo Ufaransa, waandamanaji wanasema bei ya vitu muhimu imekuwa ghali sana na imefikiwa kiwango ambacho hawawezi kumudu. Je, Ufaransa imeshindwa kudhibiti hali ilivyo na inayojitokeza na uwezo wake wa kuweka bidhaa sokoni nao umepungua?
Kwanza ningependa kurekebisha kuhusu waziri uliyemtaja kama ni waziri wa fedha. Kwa kweli Bibi Elisabeth Borne ni waziri mkuu wa Ufaransa.
Pole. Asante.
Ni waziri mkuu, na yote uliyoeleza ni sawa. Cha muhimu ni kwamba Ufaransa haijashindwa kuagiza vitu kutoka nje, isipokuwa gharama za usafirishaji zimekuwa juu, na kitu hicho kimefanya kwamba vyakula na vitu muhimu vya maisha vimepanda bei, na watu wamekuwa sasa katika hali ngumu ya maisha. Mfumuko wa bei umekuwa wa juu, unapindukia asilimia 7, na utaona katika mambo ambayo wafanyakazi wanadai ni kwamba mishahara iongezwe kwa asilimia kama 10 ili kukidhi mahitaji yao.
Na hivyo basi serikali imeshindwa kudhibiti hali ilivyo ili maandamano haya yakwame?
Maandamano kusema kweli yanaendelea. Kwanza kuna kitu kimoja ambacho hakizungumzwi ni kwamba hawa kampuni ya Total Energy wametengeneza fedha au faida kiasi ya zaidi ya bilioni 10.6 na katika kipindi hichi ambacho kipindi kigumu. Kwa hivyo watu wanahisi, wafanyakazi hasa wanahisi kwamba kuna haja ya hizo fedha zilizofanyika za faida angalau kugawanywa kidogo, kila mtu apate kufaidika nazo. Sasa tatizo sio Total tu, lakini ni wafanyakazi wote ambao wanakumbwa na hali ngumu ya maisha. Kwa hivyo serikali haina lengo la kutaka kukidhi mahitaji hayo ya wafanyakazi, na ndio maana kwamba sasa hivi vuguvugu la wafanyakazi limeingia mitaani.
Wanaoitisha mgomo na maandamano wanasema wanafanya hivyo kwa maslahi ya mamilioni ya Wafaransa. Serikali ikiongozwa na Waziri Mkuu Bi Elisabeth inasema sio swala kwamba Wafaransa wana haki ya kuandamana, lakini ni lazima mazingira yawe mazuri ili suluhu liweze kupatikana. Wafanyakazi wanataka nyongeza ya mishahara unavyoeleza. Vituo vya mafuta vinafungwa baadhi yake unavyosema. Serikali imetangaza hatua gani kurejesha utulivu?
Serikali imefanya vitu viwili. Kwanza walikuwa wakitegemea kwamba wiki hii labda hali ya mambo ingelikuwa imekaa sawa, kwa sababu baadhi ya vyama vya wafanyakazi ambavyo vinawakilisha kama asilimia 56 vimesaini makubaliano ya kurudi kazini, Lakini chama kikubwa cha wafanyakazi ambacho ni cha mrengo wa kushoto cha CGT, wao bado wameamua kuendelea na mgomo, na kwa vile wao ndo wanadhibiti yale maeneo makuu ya usambazaji, inasababisha kwamba hali bado haijaweza kurudi kama ilivyokuwa ikitegemewa. Na kesho tutaona kuna maandamano makubwa. Kwa hivyo hali ya mambo kesho ndio itaonyesha kama mambo yatarudi kama anavyotaka Rais Macron kwamba hali irudi katika hali ya kawaida haraka iwezekanavyo, au tunakwenda huko mbele katika mfarakano na maandamano makubwa zaidi.
Maandamano umesema yameitishwa makubwa zaidi kesho. Wanapojitokeza wanasiasa wa upinzani wenye mirengo mikali kuongoza maandamano haya, linakuwa swala la kisiasa zaidi au ni hatua za kutafuta suluhu? Wanasiasa wanachukua fursa hiyo sasa kujipa umaarufu?
Hiyo pointi ya mwisho nakubaliana na wewe kwamba wanasiasa wanachukua kutafuta umaarufu, lakini ukweli ni kwamba wanasiasa ambao wanateremka barabarani ni wanasiasa ambao wanasemwa wenye serikali kutoka upande wa mrengo wa kushoto, kwa sababu jana kwa mfano maandamano ya jana sijawaona watu wa mrengo wa kulia wa Bi Marine Le Pen katika maandamano hayo, na alipoulizwa hilo swala alisema kwamba wao wanaamini kwamba mapambano yanafanyika kwenye bunge na sio barabarani. Kwa hivyo watu walioteremka barabarani ni watu ambao wafanyakazi, lakini hivi vyama vya mrengo wa kushoto wao wamechukua treni tu njiani ilikuwa linakwenda, na kama wanavyosema wameliunga mkono, lakini sio wao waliolianzisha ile vuguvugu.
Nikushukuru Mohamed.
Asante.
Ni Mohamed Salem, mchambuzi wa siasa akiwa Paris, Ufaransa, akizungumzia hali ngumu ya maisha nchini Ufaransa pamoja na maandamano yanayoendelea Paris na sehemu zingine za nchi hiyo na sehemu za Ulaya.